Hello, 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 hello. Watu wangu, watu wa nguvu. Mumeshindaje? Mimi kiukweli nimeshinda salama na ninashukuru Mungu. And by the way, my people, I'm very happy. Kile chenye OCS amefanyiwa. Yani ametapika ukweli yote. Yes, kila kitu ameweka wazi. Hapa ndio mtakuja kuamini. And I questioned the experience of OCS. Anakaa, unajua ukiona yule mtu mwenye anakaa kuzungumza neno moja mara mingi na tena ni kama anajilipikisia sifa, you think twice. If you see that the deal is too good, you think twice. Mimi nilianza kufikiria mara mbili mbili kumuhusu OCS. Na nikaanza kuona huyu OCS huyu hakai mtu mzuri, na mapema nilianza kumsuku. Sasa ndio tunaanza kuona ukweli ya kile ambacho kinaendelea. Kumbe OCS hayo yenye ameongea huko sitaki kuyarudia, maana amezungumza yote. Nisamee nini nini nini, ni mwoga. Amezungumza yote, na nilijua tu hakuna mwenye alikuwa aende kwa nyumba ya senior D, ya DCI Fred kufunja funja na kuharibu nyumba ya DCI Fred kama sio Kibet pamoja na OCS. Na nikawa nimesema wazi, lazima ni hawa watu, na kweli amekiri yeye na maofisa wengine ndio walienda hapa. Sasa mimi kwanza nilikuwa nauliza watu, mnaonaje ni nini kifanyiwe OCS? Mimi nashangaa saa hii mwenyewe yuko hapa anachekatia kesi, anasema tafadhali nisamee, niko tayari kureform, nigeuke niwe mtu mzuri. Ui, seniordave enyewe huyo jamaa ni mwoga. Huyu jamaa ni mwoga. Hata angepata nafasi ya kureform, huyo jamaa angereform. Angepata ile nafasi ya kuacha hayo mambo ambayo anayafanya, ageuke hawe mtu mzuri, huyo jamaa angeweza. Lakini ni ngumu. Ni ngumu huyo OCS kugeuka hawe mtu mzuri. I'm telling you that with a reason. Na reason yenyewe ni kwa sababu the moment OCS ataanza kugeuka eti anataka kuwa mtu mzuri, aachane na hayo mambo yenye amekuwa anafanya, hayo yote yenye ameelezea kuhusu kuua watu, kuhusu kuwa yeye ndiye kibaraka wa OCBD, yeye ndiye anatumwa na kuna huyo mtu mkubwa wa serikali ambaye amesema anafanya kazi kwa ofisi ya minister. Hey. Hey, Bwana Kindiki. Kindiki yeye ndiye Ministry of Interior. Si ni yeye? Nafikiri ni yeye. Huyo jamaa anafanya kwa ofisi yake. Na jamaa mwenyewe amemuita ni James. Lakini you will not believe huyu OCS at 100%. Don't believe at what OCS is talking about 100%. Maana OCS anaweza akadanganya, OCS anaweza akasema uongo yeyote ile ili aweze akaachiliwa. Lakini ukiangalia from the look of things, vile anavyozungumza, vile anavyoframe maneno yake, anasema ukweli. Maana hiyo information yote ambayo seniordave anamuulizia ni ile yenye iko kwa simu, na amemwambia exactly as it is. Mpaka nimekuja kugundua, nilikuwa nashangaa huyu jamaa alisoma wapi? Alisomea shule gani? Eti akasoma akaacha kuwa na experience kivipi? Kumbe hata ni form 4 river. Aliachia form 4 shule, drop out. Form 4 drop out. Alipo drop out akaenda akaachiliwa kuwa askari. Na si eti aliachiliwa kwa sababu aliqualify, kwa sababu alitoa 600,000. That is what I always tell you my people. Ni kwa sababu that calling ya kuwa askari haiko ndani ya huyu jamaa. Ndio manake huyu jamaa anasumbua. Ile calling yenye huyu jamaa alikuwa nayo ni ya kwenda kuwa criminal, ni ya kwenda kuwa jambazi. Lakini sasa kwa sababu alishapata huyo mtu mwenye alikuwa karibu na yeye na ni rafiki yake, akamchukua pyu, akamweka kwa serikali, akawa askari. Hakumaliza muda mrefu, in a short while jamaa akapandishwa, ndio huyo kuwa OCS. Na ni kwa sababu ya kuchuana, na ni kwa sababu huyu mkubwa mwenye ako hapa already huko nje wanafanya kazi pamoja, wakiwa mpaka na bravu ya ugaidi sasa ya kuuza mapangi. Hey, leo kimemramba. Na mimi nilisema the moment Seniordave atasanitize ile simu, ukweli wote tutauona. Maana tulikuwa ndani ya giza, hatukuwa tunajua ukweli wa kile kitu ambacho kimeendelea. But now we can smile, maana tunajua ukweli wa kile kitu ambacho kinaendelea. Yes, my people, we know the truth, and the truth of the matter is here. Yale yote ambayo OCS anaendelea kuyafanya sasa hivi tuko na uwezo wa kuyajua. Ile mipango ambayo OCS amepanga, kwanza ile mipango ambayo OCS amempangia DCI Fred, hey, everything imebackfire. Kila kitu imeisha na imepotea, na OCS umebaki ukilipia everything chenye umefanya. Ndio manake mimi nilikuambia wewe OCS ni mjinga at first. Hata kama ulikuwa na watu kutoka juu yako wanakuongoza, ungetafuta njia ya kuepa. Japo wewe pia ungekuwa na uwezo wa kuepa, kwa sababu ulishawaonyesha wewe ni mtumishi wao, unawafanyia chochote kile vile wanataka. Ndio nilikuwa nasema OCS hata akitaka kugeuka kweli anaweza, lakini hawezi. Na shida yenye inamfanya asiweze ni wale watu ambao wako juu yake. Kuna huyo jamaa mwenye anafanya kazi kwa ofisi ya Ministry of Interior. Kuna OCPD. Hao wote ni watu ambao wako above juu yake, ambao the moment watamusikia kwanza hata hii siri yenye ameenda kutoa nje, maana itafika huko kwa OCPD. Hey. OCS, you are finished. Hey, seniordave akuache, OCS hawezi, OCPD hawezi kukuacha. Hata ukiachwa na seniordave, uachwe na kila mtu, bado uko na yule jamaa mwenye umetoa siri yake, mwenye ako kwa ofisi ya Interior is going to kill you. Manake wewe umekuwa mwepesi wa kutapika ukweli. Umekuwa mwepesi wa kutapika ukweli of everything that has been done. Hata marafiki zako wenye umekuwa ukifanya kazi na wao, remember, hawatakupenda saa hii. They will no longer be happy with you. Hawawezi. Hawawezi, hawawezi at all. Maana ushawa betray, usha betray sasa kila mtu. Hey, OCS, ile kifo itakayokukuta, ile kifo ambayo imekukodolea macho, ni ile kifo ambayo ikikukuta people will celebrate. Kuna watu mahali fulani fulani ambao watacheka na kufurahi na kucelebrate kwa sababu ya kukufa kwako wewe OCS. If you knew mambo itaenda mpaka ifike mahali imefika, you would have not done what you have done. But kwa sababu hukujua, you remained innocent, ukakaa vile ulikuwa. I'm telling you, death iko sehemu yako. And OCS, you must die. Hata kama seniordave atakuacha, manake seniordave ako na huruma, anaweza akakuacha kabisa. Lakini wale wenye ulikuwa unasaidia huko nje ndio watakumaliza. My people. So tushajua OCS yeye ni nini, anafanya kazi na nani, and every Secret isatokea nje. Kile kitu ninawaomba, maana walikuwa wamepanga kumumaliza kabisa DCI Fred, lakini hii yote imetipuka na imeharibika kwa sababu ya ile maombi ambayo we usually pray for DCI Fred na ile tapiu alienda kutoa huko kwa mlima. My people, Mungu awasaidie, Mungu awalinde, Mungu atusaidie sote, hatulinde mpaka tena wakati mwingine, muwe hapa ndani ya Manya Media, tutazidi kuongea mengi, lakini ya OCS hii kinacho DCI Fred amalizane nayo na mapema.